Yetu ya tafsiri ya Surat Fussilat, sura ya 41, na leo tunatokea aya 39. Kwa hiyo tunaendelea, wa min ayatihi annaka taral arda khashi'a fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat innal ladhi ahyaha lamuhyi al-mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza uwezo wake, lakini pia anatuonesha dalili za uwezo wake, kama ambavyo pia anatuonesha namna gani ambavyo atatufufua sisi vile vile, kama ambavyo yale tunayoyaona yanatokea katika ardhi. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi, na katika dalili za kujua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kuwafufua waliokufa na hivyo kuwalipa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema annaka, hakika yako wewe, tara al-ardha, utaiona ardhi kuna wakati inakuwa khashi'ata, iko kavu kabisa. Khashi'ata, ardhi kavu, imechoka, haina mimea, hauwezi kupanda kitu chochote ikaota. Lakini fa idha anzalna alaiha almaa, tukiteremsha maji, yani Allah subhanahu wa ta'ala akileta mvua au yakapatikana maji kwa namna yote ile atakayokuwa katika maji, maanake hata maji ya chemchemu, hata maji ya kutoka chini watu wakachimba maji yale, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye yeye ambaye anayabubujisha pale chini. Kwa hiyo ardhi ile ikimwagiwa maji aidha ya kutoka mbinguni au ya chemchemu, utaiona ardhi ihtazat warabat, hucheza cheza na huwa inavimba kwa mimea kuota. Yani mimea kule kuota kwake unaiona ardhi imekuwa kubwa kiasi fulani hivi, tofauti na ardhi ikiwa kavu, unaweza kaona kipande kidogo tu hivi ukaona hiki, lakini ardhi ile ile ikinyesha mvua pakaota nyasi, utaona ardhi namna kama vile imekuwa kubwa, imeongezeka. Kwa hiyo namna hii ya kubadilika ardhi ambayo ilikuwa kavu, haiwezi kuota mmea wowote, mara baada ya kunyesha mvua ardhi ile ikaweza ikaotesha mimea, basi innal ladhi ahyaha, aliyeifanya hii ardhi, aliyehuisha hii ardhi ikaweza kuotesha mimea, basi ndiyo huyo huyo la muhyil mauta, atakayewafufua waliokufa. Kwa hiyo hakuna sababu ya ninyi kuwa na kutoamini ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwafufua waliokufa. Kama katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ma khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahida, haikuwa kuwaumba kwenu ninyi na wala kuwafufua kwenu ninyi isipokuwa tu kanafsin wahida, kama nafsi moja tu. Kwa hiyo jambo hili ni jepesi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unavyoona ardhi kavu imechoka, kama sasa hivi ardhi nyingi ukipita katika nchi yetu hii haiwezi kupanda kitu chochote kikaota, kwa sababu ardhi kavu, hakuna mmea, hakuna mvua. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akinyesha mvua katika ardhi akiileta, basi utaona ardhi ile inacheza cheza kwa mimea kuota na hivi. Innahu, hakika yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, ni muweza. Innal ladhina, hakika ya wale ambao kwamba yulhiduna, wanaozipotosha, fi ayatina, katika aya zetu. Kuna watu katika aya za Mwenyezi Mungu hizi wakazipotosha, wakazieleza kwa maana ambazo wanazitaka wao, wakatoa maelekezo wanayoyataka wao katika aya muujiza. Aya inaweza kuwa fi ayatina, katika aya zetu, katika Qur'ani yetu hii, wakazipotosha, wakazifanya namna ile ambayo wao wanayoitaka wao. Al-udulu anil haqi, wakapindisha kupindisha katika haki, wakaipeleka katika batili kwa maana ambazo wao wanazozitaka ziendane na matakwa yao. Innal ladhina yamiluna anil haqi fi shani ayatina, katika aya zetu hizi za Qur'ani wakazipotosha kwa maslahi yao binafsi. Basi Allah anasema la yakhfauna alaina, hayo hayafichikani kwetu. Wanaoyafanya sio kwamba hatuyaoni, hayafichikani kwetu sisi. Laisu bighaibina an ilmina, yani wao sisi tunawajua vizuri kabisa. Kama kule mwanzoni kabisa Allah anasema la yakhfa ala Allahi minhum shay'un, Hakifichikani kitu chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kemeo kubwa kwa watu ambao wanaozijua aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakazipotosha hapa duniani kwa maslahi yao, kwa faida yao, kwa yale wanayoyataka, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yakhfauna alaina, hayafichikani hayo wanayoyafanya. Maana kama hayafichikani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atashughulika nacho, atashughulika nao. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema faman yulqa fi nari, hivi yule atakayeingizwa katika moto, khairun, ni bora zaidi, amma yati aminan yawmal qiyama, au yule atakayekuja akiwa salama siku ya Kiyama. Na maana yake katika swali hili aliouliza Allah, faman yulqa fi nari khairun, sema wal gharlu min hadha al istifhami bayanun anna alladhina yulhiduna fi ayati llahi sayakunu masiruhum al-ilqa'u fi nari, ni kubainisha kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala anasema faman yulqa fi nar, hivi yule atakayeingizwa katika moto kwa kuzipotosha aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nadhani mtu huyo khairu ni bora, atakuwa na thamani, atapata yenye maana yenye faida kwake. Ama yati amina yawm alqiyama, au yule atakayekuja salama siku ya Kiyama. Kwa hiyo lengo la swali hili hapa kuuliza ni kuonesha kwamba alladhina yulhiduna fi ayati llahi sayakunu masiruhum alilqa'u fi nnari, mafikio yao itakuwa ni kuingizwa katika moto. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba asitufanye sisi katika hao. Lakini wa anna alladhina istajabu lilhaqi wasaru ala tariqihi wa humul mu'minuna, wale walioitikia haki wakapita katika njia ya haki ambao ni waumini wa kweli kabisa, sayatuna amin, watakuja hali ya kuwa salama, min alfazai alakbar, kutokana na fadhaa kubwa ile ya yaumul qiyama, ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo wale ambao wanaozipotosha aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna yoyote ile, kwa lengo lolote lile ambalo wao wanao, watambue wana mwisho mbaya sana, wana mafikio mabaya sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa hali hiyo, kwa kuwa mshajua wale wanaopotosha haki wakaifanya batili na batili wakaifanya haki, na wale walio mafikio yao ni mabaya, na wale watakaosimama katika njia salama mafikio yao ni mazuri. Allah anasema imalu ma shi'tum bihi, sasa fanyeni mnavyotaka. Maana yake ni sawa unakutana na mheshimiwa anakwambia haya bwana, anakuelekeza hivi, alafu wewe unakengeuka. Sasa anakwambia haya, fanya unachotaka. Maana yake fanya unachotaka, alafu mimi nitashughulika na wewe kwa mujibu wa kile ambacho wewe unachokifanya. Kwa hiyo didi wanachuoni nasema hapa ni adhabu kali ni ahadi ya adhabu kali kabisa hiyo. Sio kwamba maana yake Mungu anaruhusu bwana, Mungu kasema imalu mashitu bwana, fanyeni mnavyotaka. Kama unataka kufanya hivi kuwahadaa watu, wewe fanya tu. Sio maana yake ni kwamba Mungu anatahadharisha kama unajipanga vizuri sababu yake, basi fanyeni mnavyotaka. Innahu, hakika yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, bima taamaluna, kwa yale mnayofanya, basiru, ni mwenye kuyaona. Innal ladhina, hakika wale ambao kwamba kafaru, waliopinga, bidhikri, waliopinga kitabu chetu Qur'ani, yani alladhina kafaru bilqur'ani ala lisani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waliopinga. Innal ladhina kafaru bidhikri, walioikaidi, walioipinga hii Qur'ani, lama jaahum, pale ilipoajilia, hali ya kuwa wa innahu lakitabun azizu, ni kitabu chenye hoja ya nguvu kabisa, yani la kitabu mani'un ma'sumun biismatillahi, ni kitabu kilichohifadhiwa min kulli tahrifin au tabdili, na kubadilishwa na kugeuzwa na kupotoshwa. Basi wale ambao waliokipinga kitabu hicho watambue mafikio yao ni mabaya kabisa, mwisho wao ni mbaya kabisa juu ya ukaidi wao huo, yani halikuna au muadhabuna, ndo makusudio yake hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala jawabu lake hapa amelitoa, lakini makusudio kwamba mwisho wake hao wakaidi ni kuangamia na kupotoshwa moja kwa Subhanahu wa Ta'ala. Atulinde.
Ambacho hakijiliwi kitabu hicho albatilu na batilu, min baini yadaihi, mbele yake, wala min khalfihi, wala nyuma yake. Kitabu hiki wakati ule kinateremka kwa Mtume swalla sallam, hakuna mtu yoyote anayeweza kuleta kwamba akasema kitabu hiki ni batili, la min jihati lafdhihi wala maana yake. Ala kulli hali, maana moja ni kusema anakisoma, hakuna mtu atakayeweza kukijengea hoja na kusema kwamba hiki tulichokisema sio cha kweli. Lakini pia hata watakao kuja baadaye hakuna atakayeweza kuja na hoja ya kuisema hii Qur'an ni batili. Na wangeweza wakamshawishi tu Abu Lahab akasilimu, yani wangemfanikiwa tu kumshawishi Abu Lahab akasilimu, basi Qur'an ingekuwa uongo, kwa sababu Qur'an imemtangazia moto Abu Lahab. Suratu Abi Tabbat Yada ile imeteremka mwanzoni kabisa, katika sura za mwanzo mwanzo kabisa kuteremka, hata Qur'ani haijaanza kujaa, hata aya za hukumu hazijaja, imeteremka inamtangazia Abu Lahab, anambia sayasla naran dhata lahabin wa imraatuhu hammalatul hatabi fi jidiha hablum min masadi. Basi angesilimu tu Abu Lahabi. Sasa mbona umemtangazia moto na mtu kaja kusilimu baadaye? Sasa hii Qur'ani la yatihi albatilu, haijiliwi na batil min baini yadayhi wala min khalfihi, tanzilu aliyemsho min hakimi, kutoka kwa ama asda liibadihi min yamin la tuhsa, mwenye kuhimidiwa juu ya yale aliyoyakusanya kwa waja wake neema ambazo zisizohesabika. Kwa hiyo hii Qur'ani imetoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na katika sura nyingine anasema lau anna qur'anan lau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran. Hii Qur'ani ingekuwa haitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lawajadu fihi, wangeikuta au wangekuta ndani yake ikhtilafan kathira, wangekuta kuna ikhtilafu nyingi kabisa, lakini kwa sababu inatoka la yatihi albatil, kwa kuielewa tu ndo tatizo linalokuwepo, lakini Qur'ani iko katika mstari uliokuwa wa sawa sawa muda wote. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumliwaza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia ma yuqalu laka, hayakuwa yale yanayosemwa kuambiwa wewe na wafuasi wako. Hao wafuasi wako wanayokuambia kukukejeli, kukudhihaki, sijui kukutukana, kukuita wewe mwenda wazimu, kufanya hivi, illa ma kad qila lirusuli min qablika, ndiyo hayo hayo ambayo walioambiwa mitume waliokuwa Usihuzunike, endelea kuchapa kazi kwa lugha ya sasa, iendelee. Ma yuqalu laka illa ma kad qila lirusuli, haya ya kabla wewe, lakini inna rabbaka, hakika ya Mola wako la kufanya hivi, wanaokufanya hivi hao hao wakimuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wakasimama katika mstari wa sawa sawa, basi inna rabbaka ladhu maghfirat, ni mwingi wa kusamehi, ni mwenye kusamehi kwa wao. Kwa hayo yote, Abdullah ibn Amr ibn al-As ndiye mtu ambaye Makuraishi wakati masahaba wamehamia kule Uhabeshini, wao wamekwenda kwa ajili ya kutaka nusura, angalau kukimbia mateso yale yanayofanywa na Makuraishi pale Maka. Basi wale Makuraishi wakamtuma Mtume Amr ibn al-As aende kule Uhabeshini, aende akafanye wale watu na alikwenda kule, lakini kwa Rasulullah, hebu bai'i yangu kwa yale niliyokuwa mimi nayafanya kwa Waislamu, mimi nimekwenda Naona tulipotea kidogo. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, ladhu maghfiratin, ni mwingi wa kusamehe. Atakayesamehe pamoja na vituko vyote vya kukufanyia wewe, atakayetubia kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe, ni mwingi wa kusamehe. Lakini wadhu iqabin alim, na ni mwingi wa adhabu, tena mwenye adhabu iliyokuwa mzito yenye kuumiza. Kwa hiyo wale watakaoendelea kuleta ukaidi, wewe acha, tutashughulika nao. Na wale watakaokuja kusilimu, Mwenyezi Mungu ladhu maghfirati, ndio akaja kusilimu wengi kama hao Ikrima bin Abi Jahali. Mtume swalla salama anaingia Fathu Makka, anatangaza siku ile ya Fathu Makka, anatangaza watu wote wa Makka wamesamehewa ila watu wanne. Katika watu wanne mmoja wapo ni Ikrima bin Abi Jahali. Ikrima bin Abi Jahali anaona hapa mimi sina pa, manake adha aliyoifanya kwa Mtume swalla salama, hasa baada ya kuuawa baba yake katika vita vya Badri, na Mtume salama yale aliyofanya ndio akamtangazia watu wote wasamehewe, lakini Ikrima bin Abi Jahali popote atakapokutwa auawe. Ikrima akakimbia bwana Maka, anahama mji wake, anakimbilia za Yemen huko. Mkewe Ikrima na bibi Hindu wanakuja kusilimu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wanasilimu. Mkewe Ikrima anamwambia ya Rasulullah, Ikrima anakimbia mji huu, anakimbia mji. Ikrima umemtangazia auawe, unasemaje? Huwezi ukafuta ukamsamehi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia tunamwacha huru, upo huru. Mkewe Ikrima anamfuata Ikrima, anamkuta Ikrima anapatana na mabaharia huko kwenye jahazi ya kwenda Yemen huko, anamwambia bwana wewe ushasamehewa, rudi. Sema nimesamehewa na Muhammad mie? Mbea yeye, kumbe hebu nielezee mke wangu huyu ukoje? Akamuelezea kwa namna yake. Ikrima anakuja kutamka shahada mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya watu walio sallallahu alaihi wasallam kule katika mji wa Najdi kwa Musailima al-Kadhab. Ikrima ndiye ambaye alikuwa. Hii ni kuonesha inna rabbaka ladhu maghfiratin. Kwa hiyo ni kumwelekea tu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yoyote mabaya kiasi gani atakayoyafanya asiwe na wasiwasi, amwelekee Allah, tumwelekee. Wakati ndo huu, wakati ndo huu wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ni mwingi wa kusamehe. Walau ja'alnahu, na lau Allah subhanahu wa ta'ala sema, walau tungeifanya hii Qur'anan ajamia, tukaifanya kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, tukasema tukuletee kwa lugha nyingine, hawa wasingekuacha salama. Yani hawa hawaishiwi cha kusema. La kalu, wangesema laula fussilat ayat, mbona hakuna upambanuzi katika aya zake? Ajamiyun wa arabiyu, yeye ni Mwarabu, kitabu anachopewa katika lugha nyingine, itawezekana vipi? Sasa maana yake kwa lugha yoyote ile ambayo wewe kwamba tungalikuteremshia, hawa wasingeacha cha kusema. Sio kwamba hatuwezi sisi kuteremshia kwa lugha nyingine, tungeweza, lakini maneno yangekuwepo. Sasa waambie hii Qur'ani, kul, sema uambie, huwa hii Qur'ani lilladhina amanu, kwa wale ambao walioamini, hudan, ni mwongozo, wa shifaun, na ni ponyo, ni tiba ya nyoyo zao, tiba ya matatizo yao, tiba ya kuwaelekeza kutoka katika batili kwenda katika mstari uliokuwa wa sawasawa. Lilladhina amanu, hii Qur'ani ni mwongozo wa sawasawa, lakini sio mwongozo wa shifau, na ni tiba ambayo ya kuwatibu wao matatizo yao ambayo waliokuwa nayo, matatizo ya nyoyo, matatizo mbalimbali kama ambavyo ameiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika sura nyingine, anasema nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma. Kwa hiyo shifaun lima fi suduri min asqami, Qur'ani, hadha alquran huwa alladhi lilladhina amanu, kwa wale ambao waliamini. Lilladhina amanu, kwa wale walioamini, hidayatun ila siratil mustaqim. Hii Qur'ani ina, lakini pia hii achilia mbali kuongoza katika njia iliyokuwa sawa sawa, wa shifa'un lima fi suduri min asqami, na pia ni tiba katika magonjwa yaliyopo katika vifua, magonjwa yaliyopo katika vifua vya watu, hasadi, hikdi, Shirki, dhulma, uchafu na hiki na hiki na hiki, zote hizo zinatibiwa na Qur'ani. Kwa hiyo tujitibu Qur'ani kusafisha nyoyo zetu, tujitibu kwa Qur'ani kusafisha vifua vyetu, tujitibu Qur'ani kwa kuweka sawa sawa imani zetu. Walladhina la yu'minuna, lakini kwa wale ambao wasioamini, fi adhanihim waqrun, katika masikio yao kuna viziwizi vya kuziwia, kuna uziwi katika masikio yao vya kutosikia haki, kama ambavyo katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kwamba sumun ni viziwi wao wa kuweza kuisikia haki, kama ambavyo pia bukumu ni mabubu wa kuweza kuisema haki, lakini pia umyu ni vipofu wa kuweza kuiona haki, hawaioni haki. Alladhina la yu'minuna, wale wasioamini, fi adhanihim waqru, katika nyoyo zao kuna uziwi, kuna kiziwizi cha kusikia. Wa huwa alaihim ama, pia Allah anasema na kwao ni vipofu wa kuweza kuiona hii Qur'an. Wa huwa ile ama, yani wa hadha wa huwa, na hii Qur'ani, hadha alqur'anu alaihim, juu yao wao wasioamini, ama ni upofu, yani imewapofua kwamba amiyat qulubuhum an tadabburihi wa anil ihtidai bihi, imezifanya nyoyo zao zipofoke zisiweze kuongozeka wala zisiweze kuzingatia. Kwa hiyo ulaika yunadauna min makanin baidi, wao kama vile wanaitwa kwa sehemu ya mbali kabisa kwa kutosikia kwao kuisikia haki ile, yani kama vile wanaitwa wakiwa hawaisikii, yani kama vile mtu unakaa hapo unamwita mtu yupo kule, mtu yuko mbali kiasi kwamba asikii, lakini kumbe yuko hapo hapo anasikia. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu anatuelezea wale watu wa Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Nabiullahi Nuhu alayhi salam katika jumla ya malalamiko anasema wastaghshaw thiyabahum wasarru wastakbaru istikbara, kila ninapolingania wakajifunika maguo wakajifunika maguo ili wasisikie, waaswaru na wakadumu katika maovu yao, wastakbaru na wakafanya jeuri iliyokuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo hii Qur'ani ni muongozo, wale waliokuwa na imani ya sawasawa unawaongoza katika njia ya sawasawa, unawaelekeza pita hapa, nenda hivi, fanya hiki, hiki sicho, wakakiacha kwa mujibu wa ule mwongozo wa Qur'ani. Na pia ikatibu matatizo ya nyoyo zao, hikdi ikaondoa husda, ikaondoa hikdi, ikaondoa magomvi, ikaondoa hiki, ikaondoa hiki. Ile Qur'ani kwa kuifuata ikatibu matatizo ambayo wao walionayo. Lakini kwa wale wasioamini, basi wasioamini ni viziwi, imewaweka uziwi kiasi kwamba hawasikii. Lakini pia hii wahuwa na hii Qur'ani imewatia upofu, hawaioni kabisa, yani wamekuwa vipofu wa kuiona kabisa hii Qur'ani. Kwa hiyo wamekuwa yunadauna kama yani, unaambia na kusikia kwa mbali kabisa, yani sikusikii wakati pale pale. Allah sali kumwambia walaqad ataina Musa alkitaba, hakika tumempa Musa kitabu, fakhtulifa fihi, watu wakatofautiana katika kitabu chake hicho cha Nabiullahi Musa alayhi salam. Fakhtulifa fihi, wale walioletewa kile kitabu, kitaba at-Taurati liyakunu hidayatan wa nuran liqaumihi faktalafu fi shani hadha alkitabu faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu. Kwa hiyo swala la kukupinga na kuamini hili lipo kama alivyosema hapo juu, ma yukaru laka illa ma, yale unayoambiwa ndo hayo hayo, na yale yanayokukuta wewe na wengine yamewakuta hivyo hivyo. Laqad ataina Musa alkitaba, tulana waliopelekewa kitabu hicho arsalna Musa biayati Haruna, tumempelekea Musa kitabu na hoja za wazi kabisa, ila tukampelekea awaende kwa Firauni wa Hamana wa Karuna. Hawa wote walikuwa ndo vigogo, mabwana wakubwa, viongozi lakini wote wakawa wao ni wenye kupinga kuipinga Yunus. Fama amana, hawakumwamini Nabiullahi Musa ila wachache khaufan min Firauna, kwa kumwogopa Firauni wa junudihi na jeshi lake namna lilivyo. Kwa hiyo wakatofautiana, faminhum man amana wa minhum man kafara, wapo waliokiamini na wapo waliokipinga.
Walaula kalimatun sabakat min rabbika, na lau si tamko kutangulia kutoka kwa Mola wako, ayuha rasulul karim. Tamko lenyewe ni lipi? Alla yu'adhiba almukadhibina min ummatika fi dunya, kwamba kutowaadhibu watakaokuwa wakaidi katika umati wako adhaban, adhabu ya kuwaangamiza moja kwa moja kama nyumati zilizotangulia. Nyumati zilizotangulia kama tumeona hapa, Firauni kadidimizwa, watu wa Nuhu alayhi salam waliangamizwa kwa maji, watu wa Nabiiullah Saleh waliangamizwa, watu wa Shuaibu waliangamizwa. Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wanamtukana, wanamdhalilisha, wanafanya hivi. Kwa hiyo hili ni tamko ambalo Mwenyezi Mungu aliloliweka kwamba alla yu'adhiba, asiwaadhibu almukadhibina, wapingaji, min ummatika fi dunya adhaban, ya kuwamaliza moja kwa moja wote wale wakaidi, wakabakia wenye imani tu. Basi lau sikuandika tamko hilo la kudhiya bainahum, tungehukumu kwa wao la kuwaangamiza kwa haya wanaoyafanya, lakini kwa rehema zake Mwenyezi Mungu ndo anawaacha, na ndo wakapatikana wengine wakawa wenye kuamini na wasioamini. Wiki iliyopita tulisoma katika tarehe, tulisoma sahaba mmoja anaitwa Tulaiha. Tulaiha katika sahaba walitoka katika mji wao huko kutoka Najd wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wengi kuja kusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walivyokuja kusilimu, yule bwana akasilimu na yeye, lakini akafanya inda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akatangaza na yeye utume na akawa anapambana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampelekea masahaba kwenda kupambana naye. Huyu ndo aliua Ukasha pamoja na sahaba mwingine anaitwa Thabiti kwa ajili ya yeye kutetea kwamba yeye ni mtume. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, yule aliyemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kupambana naye aliinua upanga akampiga shingoni, upanga ule haukumuua mpaka akajitangaza kwamba yeye, kwamba unaona bwana, mimi ni mtume nawaambia, unaona panga unapiga hivi moja kwa moja alafu haiui. Lakini baadaye alikuja akarudi makosa yake aliyoyafanya, kuona amekosea na kutubia, mpaka Saidina Umar anamwambia, mimi sikuamini wewe umeua masahaba wawili watukufu kabisa. Ukasha ni katika sahaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtangazia kuingia peponi bila hisabu. Siku ile ametangaza wapo watu wataingia peponi bila hisabu, akasema ya Rasulullah, niombee mimi niwe katika hao. Mtume akamuombea, akawa akasimama mtu mwingine akasema niombee, mtu mwingine, Mtume akamwambia sabaka ka Ukasha, ndio ambaye alikuwa akawa amemuua. Kwa hiyo ala kulli hali, katika umati huu tamko lake Mwenyezi Mungu alla yuadhiba, asiwaadhibu na kuwaangamiza wale wanaomkosea. Ndio maana ukaona watu wanamtukana Mungu, watu wanawatukana Waislamu, wanatukana, wanamdhalilisha Mtume, wanadhalilisha hiki, wanafanya hiki, wanafanya hiki, lakini yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa baridi kimya kabisa. Kwa hiyo la kudhiya bainahum, lau kama si Mwenyezi Mungu kutangulia tamko hilo la kudhiya bainahum, lakini wa innahum la fi shakkin, hakika ya wao wapo katika mashaka kabisa, wapo katika mashaka la fi shakkin murib, mashaka min hadha alqur'ani, wa mashaka na hii Qur'ani, lakini muribu, wakiwa na mashaka min amrihi, ya maelekezo yake ya kusema kwamba kuna kufufuliwa huko baadaye. Kwa hiyo wao wapo katika hali hiyo. Man amila salihan, man, mtu yoyote yule amila salihan, atakayefanya amali njema, fali nafsihi, basi faida ya yale mema yatamrejea mwenyewe. Maslahi ya yale mema anayoyafanya kila mtu yanamrejea mwenyewe, si kwamba kuna mtu ambaye yatamfika chochote, yani kuna mtu atanufaika kwa mema yake yale anayoyafanya. Kwa hiyo man amila salihan fali nafsihi, wa man asaa, na atakayekuwa amefanya mabaya, basi mabaya yale fa alaiha, yatamrejea yeye mwenyewe. Wama rabbuka, na wala hakuwa mola wako bidhallami lilabidi, mwenye kuwadhulumu waja. Kwa hiyo mtu kama kule tulivyoanza, imalu ma shi'tum, fanyeni bana mnavyotaka. Ukifanya jema basi fali nafsihi, kwa faida ya nafsi yako wewe mwenyewe, na ukifanya mabaya basi ubaya huo utakurejea mwenyewe, hakuna unayemkomoa. Ubaya ukiamua utukane watu, uwaibie watu, uwadhulumu watu, umkufuru Mungu, umtukane Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, basi tambua kwamba waman asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallami lilabidi, wala hakuwa mola wako mwenye kuwadhulumu waja. Naona kulingana na mazingira na huku niliko, nadhani tutosheke na hapo kwa leo. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, wiki ijayo tutamalizia. Tungemaliza sura yetu kwa aya zilizosalia, lakini kulingana na mazingira tuliyopo hapa kidogo, basi tunaona tuishie hapa kwa leo. Kama kuna maswali yoyote basi au nyongeza yoyote katika haya au mengine kama ilivyo kawaida yetu, basi tusimame hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jazakallahu khairi Sheikh Suleimani. Naomba leo nikutetee tusiwe na maswali, labda kama una lolote la kutuambia kuhusu masiku 10, japo dakika moja, ili tunufaike kwayo, yasije akatupita tukajuta.
Alhamdulillah, ni kweli kulingana na mazingira kama ambavyo kitu muhimu kwanza cha kuzingatia, hizi ni siku bora kuliko siku zote. Hizi ni siku bora kuliko siku zote duniani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ibada katika siku hizi haifanani na ibada yoyote ile. Mpaka masahaba wakamuuliza hata jihadi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata jihadi, labda jihadi ambayo mtu kenda yeye na mali yake na hakuna kilichorudi. Kwa hiyo ala kuli hali, hizi ni siku sio za kuzipoteza. Kufanya wema, mema ni mengi, kufunga ni wema, kusoma Qur'ani ni wema, kutoa sadaka ni wema. Usipuuzie, la tahqiranna min al-ma'ruf, jema basi usilipuuzie. Kama hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila kiungo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekiandikia kina jambo lake la kulifanya katika viungo 360 mwanadamu alivyonayo. Hata kuondoa kero njiani, antamital adha min at-tariq, pia ni katika wema. Kwa hiyo tujipinde. Lakini pia kuna takbira. Takbira zinaanza tangu mwezi mosi kuingia tu kwa mfungo tatu, zinaendelea hizi takbira kwa siku hizi 10 zote zinaendelea takbira mpaka ile mwezi 13, takbira zinaendelea. Hizi hazitegemeani na swala. Takbira hizi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, hizi zinaitwa takbiru mutlaqan, zilizoachiliwa. Hizi hazina muda. Kwa hiyo wewe popote unapoenda piga takbira hizo, zipige takbira ukiweza kutoa kwa sauti kama mazingira yanakuruhusu sawa, ukiweza tu kwa sauti unayosikia mwenyewe. Ala kulli hali, takbir, dhikri lazima midomo icheze, itikisike. Hakuna kumtaja Mungu kwa kusoma kimoyomoyo. Usiwezi kusema Allahu akbar kimoyomoyo, umtaje Mungu kwa kutamka herufi zisikike, labda sauti tu kubwa kiasi gani. Hicho ndio kitu cha kuzingatia. Ala kulli hali, kufunga, watu wanaweza wakafunga siku zote. Wapo watu wanafunga kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 9, lakini tunasisitizana siku ya Arafa, siku ya Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema fungeni siku ya Arafa. Siku ya Arafa ndio siku ya kufunga. Watu wafunge siku ya Arafa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ahtasibu, nategemea Mwenyezi Mungu atawasamehe watu makosa ya mwaka uliotangulia na ya mwaka ambao uliokuwa umepita. Lakini pia hii siku ya Arafa Mwenyezi Mungu anajitangaza, anateremka tena, siku anateremka mchana. Mwenyezi Mungu akajigamba mbele ya malaika wake akawaambia, hawa mnawaona watu wangu hawa wametoka huko, wamechoka, hata kama wakiwa watu 60,000 tu kama walivyotangaza mwaka huu, lakini ni watu wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuhiji na watu 10,000 tu, lakini ikawa ni watu wengi. Kwa hiyo hata watu 60,000 si kidogo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anateremka siku ile ya Arafa, ambayo ndio siku ambayo tunayozungumza, siku ya Arafa ambayo watu wako pale na kwa wale waliokwenda kule, waliobahatika kwenda kule, na sisi tunazungumza kwa sababu alhamdulillah tumebahatika kuneemeka kufika kule, tunajua yale yalivyokuwa, yani vile unavyokuwa unaona kabisa. Maanake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Mwenyezi Mungu anasema, angalieni waja wangu wamechoka, wako timu timu, wako hivi, yani wako rafu rafu tu hivi, lakini wamekuja hapa kwa ajili yangu mimi. Basi ndio tunasema hivyo, ndio siku hiyo basi watu wafunge. Ala kulli hali watu wajitahidi kufunga siku hiyo. Mtu kwa udhuru, bali wanachuoni wanasema hata kama mtu anasafiri, kwa bahati mbaya sana hakuna kulipa funga ya Arafa, tofauti na zile funga za Ramadhani. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatu min ayyam. Kuna mwanachuoni mmoja ameandika kitabu, nimesahau kitabu gani kile, lakini akasema funga ya Arafa hii salafu salif waliotangulia kwa salafu salih wengi walikuwa hawaiacha hata akisafiri, kwa sababu anajua hawezi kuja kuilipa hii funga ya Arafa, ikimpita ndio imempita. Kwa hiyo ala kulli hali, hili ni moja kubwa tunalisisitiza watu wafunge siku. Mtume amesema fungeni siyamu yaumi Arafa, fungeni siku ya Arafa. Kwa hiyo na sisi tunasisitiza watu wafunge yaumu Arafa, wafunge siku ya Arafa. Tunasisitiza hilo, siku hiyo ya Arafa watu wasikose. Ama siku zingine watu wanaweza wakazikosa wakafunga Ile, lakini siku ya Arafa wasikose. Ala kuli hali, na mema mengine, kusoma Qur'ani, kumswalia Mtume, kuleta dhikri, hayo pia yafanyike inshallah kheri. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza tukahimiza na kusisitizana hayo kwa leo hii. Kwa hiyo naomba itoshe hii kwa leo hii, itoshe, tufikie hapo kama alivyosema Sheikh Saidi, tumalizie hapo, tukutane Mwenyezi Mungu akijalia wiki ijayo itakuwa Arafa imeshapita na Eid imeshapita. Kwa hiyo ala kulli hal, ndio maana tumesisitizana haya kwa sana tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tufungie kabisa Sheikh Suleimani.
Alaykum salam. Basi nadhani tufunge darasa letu hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khairan.